Naam, tunajua kwamba ungependa kujua mengi ambayo yamejiri siku hii ya leo, lakini hapa sisi tunakujuza yale makubwa na mazito yaliyojiri kwa siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Ni ndani ya muda mfupi tu. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda.
Na mimi ni Hasnal, na moja kwa moja tunaanza na habari ya kwanza siku hii ya leo. Tunaambiwa Rais Magufuli aeleza sababu za kuivunja bodi ya TRA.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa katika mahafali ya Chuo Kikuu Huria, yani Open University of Tanzania, amesema sababu ya kuivunja bodi ya TRA ni kutokana na bodi hiyo kuidhinisha kufunguliwa kwa fixed account katika benki 8 binafsi.
Naam, ni habari hiyo ya kwanza ambapo inatufungulia takwimu na zaidi ya wachangiaji 5400 na mtazamo wa jumla asilimia 80 wameunga mkono hatua hiyo ya Rais Magufuli, huku asilimia 20 wakaenda mbali zaidi kwa kushangaa ni kwa nini mpaka leo baadhi ya wajumbe wa bodi hiyo wanaendelea na nyadhifa nyingine.
Hiyo ni takwimu, lakini kwa upande wa maoni anafungua The Unknown anasema atimue hata hao wakurugenzi wa fedha wa TRA. Benki za Tanzania zilizoea kujiendesha kihuni kwa kuhonga bodi za wakurugenzi na wakurugenzi wa mashirika ya umma. Waweke fixed deposit kwenye benki zao, na hiyo riba ndiyo ilikuwa chakula ya hizo bodi na wakurugenzi.
Naam, ndivyo ambavyo anavyoona yeye. Na Salary Slip anasema kama walifungua kwa siri, inakuwaje gavana, kamishna mkuu wa TRA, katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha Zanzibar ambao ni wajumbe wa bodi ya TRA wanaendelea na nyadhifa zao?
Anahoji hivyo salary slip. Lakini tuelekee sasa katika habari yetu ya pili, na ni juu ya wafuasi wa chama cha CUF kupigana nje ya Mahakama Kuu wakati kesi ya Lipumba ikiwa inaendelea kusikilizwa.
Huu ni mfululizo wa matukio yanayoashiria kuwa hali bado si shwari ndani ya chama cha wananchi CUF tangu Profesa Lipumba alipodai kurejea katika nafasi ya uwenyekiti.
Kuelekea katika habari hiyo, kwa upande wa takwimu, asilimia 90 ya wachangiaji zaidi ya 3200 wenyewe wametoa maoni ya kuonyesha masikitiko kwa hali iliyopo na inayoendelea ndani ya chama cha CUF, lakini asilimia 10 wakisema Profesa Lipumba anatumiwa na chama tawala kuvuruga upinzani.
Ni upande wa takwimu kuhusiana na habari hiyo, baadhi ya maoni tukianza naye Banga anasema kwa namna hali inavyoendelea ndani ya chama cha wananchi CUF, busara na hekima zinahitajika ili kurekebisha hali ya mambo ndani ya chama hicho. Kama si hivyo, hakika chama hicho kitakufa kabisa na yawezekana tusikione katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Naam, hivyo ndivyo anavyo. Lakini Faki yeye mwenyewe anena Watanzania wanachezewa akili, tunachezewa akili zetu na watu wachache. Yote hayo kuhakikisha chama tawala hakitoki madarakani tu.
Naam, ndivyo ambavyo anavyoona hivyo na anavyoshikilia. Na sasa katika hoja siku hii ya leo ambavyo yasema kama wewe umeajiriwa au ni kiongozi, huna haki ya kuwaambia wasio na ajira wajiajiri.
Naam, pilipili usioila ya kuwashiani, ndivyo asemavyo ama anavyomaanisha Tulimumu. Anasema tatizo la ajira ni kubwa sana katika nchi yetu na dunia kwa ujumla, lakini kuna kauli ambazo yeye binafsi huwa zinamkera sana anapozisikia kutoka kwa viongozi wetu na watu walioajiriwa.
Kama anavyoendelea kusema, anasema kinachokera ni kuwa utakuta anayesema wenzake wajiajiri yeye mwenyewe kaajiriwa au ni kiongozi aliyeajiriwa na umma. Maana yake ni kuwa yeye mwenyewe ameshindwa kujiajiri, ikabidi aajiriwe au aombe uongozi kama sehemu ya ajira yake.
Anasema watu waliojiajiri wakisema hivi wanaeleweka kwa kuwa wao wenyewe wanakuwa ni mifano hai wanaposema hivyo inakuwa kama lakini watu wengine wakisema hivyo wanakuwa ni kama kejeli vile.
Ni hoja kuntu siku hii ya leo kama tunaweza tukasema hivyo.
Naam.
Takwimu ambavyo zinaonyesha asilimia ama maoni zaidi ya 2700 na mtazamo wa jumla asilimia 75 wameungana na mtoa hoja kwa kuwa ni jambo la fedheha kuambiwa ujiajiri na au mtu aliajiriwa tena anaonekana anafurahia kuajiriwa, na huku asilimia 25 wamepingana na mtoa mada kwa kusema kuwa mtu aliajiriwa ameshaona ugumu na ubaya kwa kuwa katika mfumo wa kuajiriwa.
DDC anasema kwamba DDC Manesto anasema kujiajiri ni mawazo binafsi yanayokuja ndani ya mtu mwenye macho ya kuziona fursa zilizopo. Hii kauli ya kujiajiri inarudisha maendeleo ya wengi nyuma kwa sababu hawana ubunifu, hata wakielezwa vipi fursa hawazioni. Hivyo watu wasiwalazimishe wengine kujiajiri.
Akifuata cha ndimu naye anasema mtu aliajiriwa amekutana na changamoto kadhaa, hivyo anapowashauri watu wajiajiri anakuwa anatambua kadhia na hasara ya kuwa katika mfumo wa ajira.
Pia kujiajiri ni bora zaidi ya kuajiriwa kwa kuwa unakuwa huru sana.
Ndivyo anavyomaliza, anavyohitimisha mchango wake, ndivyo sisi tunavyohitimisha Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Langu jina ni Ramadhan Goda.
Na mimi ni Hasna Ali. Basi usikose kuendelea kufuatilia habari mbalimbali katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter kwa kuandika tu JamiiForums.